Hujamwogopa shetani, ogopa dhambi.
Amen.
Sio, umeelewa vizuri? Kabla hujaogopa magonjwa, ogopa nani? Ah ah. Hujanielewa? Kabla hujaogopa ukimwi, ogopa nini? Kabla hujaogopa kisukari, ogopa nini?
Dhambi.
Katika vitu vya kuogopa mtakatifu, nikwambie ukweli. Sio tu tunaombeana ombeana hapa. Tuambiane leo ukweli.
Amen.
Ukiwa unapita njia za panya, hautafika kunakokwenda.
Amen.
Na kama umetembea njia za panya, mwambie Baba yatosha. Niliwaambia siku moja kule kwetu kule vijijini, nilimkuta baba mama mmoja mzee ana miaka kama 72 anakatika mziki kilabuni. Dhambi haina umri. Tunaelewa vizuri? Kizee, kibibi kipo katikati, watu wanasema yeye kije kinakatika kiuno katikati. Kibibi ukiangalia sura kama vile soko, kwa sababu hakana Mungu, kwa hiyo sura imeharibika, lakini kana katika viuno kilabuni kabibi. Unajiuliza vijana wetu leo wataponea wapi? Kama ile nyimbo tunaimba, baba, dunia imekuwa changamoto. Tunaelewa vizuri?
Amen.
Wewe hufanani na uzao wa nyoka, wewe ni uzao wa Bwana.
Yeah.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Huwa nawaambia vijana, ukienda kwenye wanasema rusha roho za mitaani, unakuta ni mama kama vile mama yako inatembea uchi, inacheza mziki uchi. Sasa watoto wako wakiangalia wanasema kumbe ndo maisha haya. Ah ah, ni kizazi cha nyoka hiki. Ni kizazi cha nani? Unajiuliza, bibi huyu anacheza, bibi alikufa na ukimwi. Bibi. Na mtu yoyote muhuni, sema ehe, hachagui mtu wa kufanya naye uhuni. Kwa kuwa kuna watu wengine wanafanya dhambi wanafikiri kwamba wao ni wazuri. Hakuna mzuri duniani, mzuri Jehova pekee yake.